Now, for nearly 20 years, Eric Ominde was more than a driver to the late former Prime Minister, Right Honorable Raila Amolo Odinga. He was a silent witness to history, steering Odinga through some of Kenya's most pivotal political chapters. Eyes fixed on the road and hands steady on the wheel, Ominde braved tear gas-filled streets and electrifying campaign rallies as he witnessed history unfold right before his eyes. NTV's Zachary Nyakweba now brings you the story of the man who saw it all up close and unfiltered.
For nearly 2 decades, Eric Ominde's life revolved around the late former Prime Minister Raila Odinga. From the low hum of an engine to the blare of sirens in political convoys, Ominde was a constant presence, navigating the front lines of Kenya's most defining political moments.
Tuko pamoja, tunatembea sambamba.
The 43-year-old, who hails from Miwani in Muhoroni constituency, Kisumu County, found his way to Raila Odinga's side by sheer chance.
Nikatolewa Nakuru. Juu nilikuwa ananionanga kwa convoy. Akaniita kwa roads, akaniambia nataka ukae na mimi. Akaanza kunifundisha kazi hapo,
At the time, Raila Odinga was the Minister for Roads, Public Works and Housing, one of the most prominent figures in President Mwai Kibaki's government. Ominde soon became part of the roaring motorcade that crisscrossed the country.
kwa sababu ni mimi alikuwa ananitegemea. Kuna kazi mingi sana tulikuwa tunafanya na yeye, mingi sana, to travel all over, singebaki nyuma na gari zake.
Tumekutana na tumekubaliana ya kwamba tutashikana na tutaendelea pamoja.
When Raila Odinga became Prime Minister in 2008 in the Grand Coalition government, some officials pushed for a new driver.
Mzee alirudi nyuma akaniangalia, huyu kijana nimetoka naye mbali, siwezi wacha yeye. Akaambia Kibaki ni mdaura, nikaitwa tena nikarudishwa.
For Ominde, one of the most unforgettable days came on January 30th, 2018.
I, Raila Amolo Odinga.
Mimi ni drive gari, nikatoka Uhuru, nikatoka Karen, nikaenda Uhuru Park, tukafanya chochote, tukamaliza, tukaanza mchezo yetu ya dereva. Nilipenya naye nikaingia naye City Hall wakati nilikuwa napigwa tear gas. Mzee alikuwa ananiambia usiogope, usiogope.
As Raila Odinga's driver, Ominde became deeply entwined in the opposition leader's turbulent political journey.
Mimi watoto wangu wote nimesaliwa kama siku mimi nakutanga tu kwa nyumba.
Their final conversation came from India, where Raila Odinga was receiving treatment.
Alinipigia simu saa 7 ya India, kanipigia tukaongea vizuri, kanieleza 1 2 3, kaniambia kuwa na bidii, kuwa na nguvu, nitakuja.
Eric Ominde now serves as one of the official drivers at State House, Nairobi. Zachary Nyakweba, NTV, Nairobi.